Hata tuko watano, lakini faithfully every Thursday those women came here to pray. Tulipofika mwezi wa sita, mimi nikaanza sasa kutoa macho kwa Bwana ambao tumekuwa tukiomba tangu April. Nikaanza kuangalia wakubwa wakubwa wa hii mji. Si unajua sasa kila mtu ako na neema yake. Sasa sikuita mume wangu na sikuita mume wa Reverend Eunice, sikuita Apostle. Nikapigia mtu mmoja nilijua sasa huyo ndio atamove hii Kitale. Nikamwambia, "Hello Bishop, sasa vile mambo imekuwa tight kwa hii Kenya yetu, si wewe uorganize hata uende kwa governor, sababu wewe una access, unaweza ona governor na uone wale watu wakubwa wakubwa wanatakiwa kuonwa, mtutengenezee mkutano ya kufunga na kuomba ili hii korona iondoke." Unaona vile ninatapatapa? Alafu akaniambia nitaona, na mpaka wale wanaona mpaka leo, tangia mwezi wa sita mpaka leo huyo ndugu anaona. Mimi ninamshangaa tu Mungu kabisa. The Bible says he will give you the desires of your heart. Na hujui ni saa ngapi atakupea hizo desires. Kumbe hii kitu Mungu alinipea tu desire, kuwe na maombi hapa ya kufunga na kuomba, lakini msaada hii haikutokezea kule nilifikiria. Biblia inasema amelaaniwa anayetegemea wanadamu. Sasa ninataka munisamehe kabisa, sababu mi niliangalia huku, hata Baba unisamehe tu kabisa, nikaishi kwa laana kwa hii muda yote mpaka Mungu amenihurumia tu. Ni Mungu tu amenihurumia. Asante sana Baba, maana unanipenda na umeleta maombi ya kufunga na kuomba mahali hapa. So nashukuru Bwana sana kwa sababu ya huu nyakati hizi ambazo yeye amefikisha. Nasema asante sana. Kitu ingine ninataka kusema kabla sijasoma neno ambalo Bwana ameweka moyoni mwangu. Ningetaka sisi tujielewe, tujijue ya kwamba sisi tumekuwa custodians wa siri za Mungu, custodians wa siri za nani? Za Mungu. Sasa tumekuwa hapa na Mungu amezungumza mambo mengi ya ndani ya ndani ya ndani. Hii mambo yote tafadhali, si ya kwenda kupayuka huku tunaenda. Haleluya! Kuna ile ya kushirikisha na kuna ile ingine ni siri. Tunaelewana watu wa Mungu? Kuna ile ya kwenda kunena na kuna ingine inakaa ndani. Wewe sasa ndio ulifunuliwa ili uendelee kuomba na kuendelea kuamini Mungu na kuendelea kufanya ile Bwana atakuwezesha, kwa sababu sasa you are anointed. Sema, "I am now anointed."
I am now anointed.
Sisi tuko anointed afresh ili tutende makusudi ya Mungu na tuwe na hekima ya kujua mbivu na mbichi. Ujue ni gani ya kushirikisha wengine, ni gani ya isio. Sasa we ukienda huku na wale watu mnashirikianaga huko ama wale mnauza na wao mboga, wale tunafanya biashara, atiwende kuambia tulichora huko mapu ya Kenya, tulizunguka tukazunguka mara 7. Sasa hiyo si anasema kumbe mnakuwa wenda wazimu. Mnawezaje kuzunguka kama mumechora chini na mseme mumezunguka Kenya? Kwa sababu they are not able to see mbali vile we unaweza. Roho wa Bwana ndio anatuwezesha kuona huko mbali. Si tunajua vile tulizunguka hii. Actually tulizunguka mpaka huko Somalia, tukaenda mipaka ya Sudan na Ethiopia, tukazunguka mipaka yetu na Uganda na Tanzania, tukaenda mpaka bara Hindi tukiwa tu hapa. Lakini sasa yule mtu hawezi kuona, ukimwambia it doesn't make sense. Sasa hiyo ni yako, hiyo si ndio ujumbe unapeleka. Amen. Hiyo sasa, hiyo usipeleke. Ati walituambia waliona mti kubwa, si watasema wataanza kuua watu hii nchi, si wataua watu, watasema ni nani anaweza kuwa mtu mkubwa isipokuwa nani?
Mambo mengi hata Apostle Kamau alinena mambo mengi sana. Hiyo si ndio unapeleka huko ushuhuda. Kuna mtu ameambiwa utoke hapa ukafanyie nani kampeni? Kuna mtu amepakwa mafuta ya kampeni hapa? Kampeni tunaenda kufanya tu ni ya watu waokoke. Watu wamjue Yesu. Mengine waachia Mungu. Mengine waachia nani? Mungu. Hata kuna mzee mmoja hapo nilisikia anaitwa ati Apostle Alele. Alipanga hapo viti watu wakakalia. Hao watu tayari wanajua nani president. Haya. Wacha kielele. Hiyo kielele yako wacha. Uliona nani hapa president? Sisi tunaonea juu, maana tuko juu kama tai, na tukiwa huko juu ndio tunaona vizuri. Usijaribu kwenda kupandisha mtu mahali hawezi panda. Kwa hivyo Mungu atusaidie tujue kuweka siri za Bwana, maana tumeaminiwa. Mungu ametuaminia siri zake tuweze kuweka. Amen. Nafikiri sasa nikimaliza hiyo tunaweza soma neno la Bwana na mwishowe tutaimba wimbo mzuri sana huko hapa, ndio sasa tumalizie. Nataka tufungue Biblia zetu, ile kitabu iko huko nyuma karibu Ufunuo. Kabla hujaingia Ufunuo, kuna kitabu hapo kinaitwa Jude. Jude. Gĩtagwo Jude. Na umetoa Kiswahili, wewe soma hiyo Yuda. Ni sura moja tu, it's only one chapter. Wacha tusome kuanzia mstari wa 20. Na kwa maana ni sura moja na ina maneno mazuri sana, tafadhali tu uende usome. Hata kabla hujaenda breakfast unaweza kuwa umemaliza hapo, si mbali. Hapo si mbali, ni mahali karibu tu na umalize, lakini si tutasoma kuanzia 20.
Haya, karibuni ninaposoma neno lasema, bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu, jilindeni katika upendo wa Mungu, huku mkigojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo hata mpate uzima wa milele. Wahurumieni wengine walio na shaka, na wengine waokoeni kwa kuwanyakua katika moto, na wengine wahurumieni kwa hofu,
Mkilitukia.
mkilichukia hata vazi lililotiwa uchafu na mwili. Yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu. Yeye aliye Mungu pekee Mwokozi kwa Yesu Kristo Bwana wetu, utukufu na yeye na ukuu na uweza na nguvu, tangu milele hata sasa hata milele. Amina.
Amen, amen. Si hata Biblia imejieleza tu vizuri. Ile mafuta tumewekewa leo na nguvu tunatoka nazo hapa. Dada alisema hata tukikaa hapa mwaka hapa, tukikaa hii kwa nyumba hii mwaka, huta realize madhihirisho ya nguvu ambazo Mungu ameweka ndani yako. Sasa manifestation na madhihirisho iko huku kwenye tunaenda, iko huku. Na ujue sasa sisi tumekuwa juu ya mlima, tumeona Yesu, hata tumeona mbingu zimefunguka. Hakuna Yesu kitu ametuficha mahali hapa. Hata ni rahisi kusema kama Petro, si tuongeze masiku angalau tutoke hapa Jumamosi, tuongeze hii siku mbili zimebaki, lakini lazima tuteremke. Hata Yesu alisema hiyo hakuna, tunarudi huko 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 kwenye vita iko ndio tunarudi huko huko. Kuna watu ambao hawana imani ndio tunaenda huko kwenye kuna vita ndio huko tunaenda. Kwa hivyo ujue tunashuka kutoka kwa mlima na tunatoka na nguvu nyingi, tunatoka na ujuzi mwingi, tunatoka na siri nyingi Ambazo Mungu ametufunulia na tunaenda huku. Sijui kuna sisi watu wengi hapa watu ni wahubiri. Unaweza kumbuka siku moja ulihubiri na anointing kubwa sana. Yaani kulikuwa kuzuri, lakini ulipofika nyumbani ukakuta ni kama uligojewa na maji ya barafu. Ile vitu ulikutana nayo hata unashangaa ni mimi nilihubiri na upako ulikuwa mwingi mpaka watu waliokoka, wengine wakajazwa roho. Na ni nini sasa nimekutana nayo? Kwani ile nguvu nilitoka huyo sasa unaenda kukuta huko. Utoke hapa ukijua huko kwenye unaenda si hapa. Sasa ile ni dunia ingine. Sasa sisi tunarudi kwa ulimwengu. Sisi tunaenda sasa kwa dunia na tunakuta huko ibilisi. Usifikirie maeneo hapa alitoroka, lakini usifikiri alienda mbali. Hata alijaribu Yesu, Biblia inasema akamwacha kwa muda, haendagi mbali sana, na hakuna mahali shetani ataenda. Huu ni wakati wake, amepewa atawale, afanye vile anafanya, apigane na kanisa, lakini tunajua hata akipigana na sisi, sisi ni washindi.
Amen.
Biblia inasema we have been promised eternal victory, eternal success. Katika kitabu cha Warumi inasema kwa mambo haya yote sisi ni washindi na zaidi ya washindi. Hivyo ni kusema kama tuwashindi, vita iko. Basi huko sasa tunateremka, kuna vita huko tunateremka, kuna watu watatumwagia maji baridi, kuna watu watauliza siku tatu, kwani Mungu yenu anakuwaga kiziwi? Yaani siku tatu hatu have you been saying? Unaweza omba siku tatu, 72 hours. Kwani ulikuwa na maneno mingi namna gani? Ulikuwa unasema nini? Na mimi dakika 5 tu nimemaliza maombi. Sasa hii si kitu, kuna mambo unaenda kupeleka huko na ingine nimesema ni siri ya moyo wako. Nataka tujue tunateremka na tuteremke tukiwa na silaha zetu zote kamili, maana vita tunakutana nayo. Hiyo yenye ulikuwa hapa tuna confess, mimi nitakuwa hivi kuanzia leo, mimi ni hivi, I decree and declare. Huko chini lazima sasa iende kupitishwa kwa msujo, ionekane kweli ulideclare, ulikadeclare, ilikuwa ya huko mlimani ama vile umeteremka hapa, you can still decree and declare. Si Bwana tusaidie. Kwa hivyo huyu ndugu wetu anatushauri, anatuambia, but you beloved, build yourselves up on your most holy faith, praying in the Holy Spirit. Usiwache imani yako hapa kwa mlima, na usimuache hapa Roho Mtakatifu, maana unawahitaji sana. Kule tunateremka, tutahitaji Roho wa Bwana na tutahitaji imani. Biblia inasema the just shall live by faith. Na sisi tuko na imani kila mmoja wetu. Hakuna mtu hana imani. Sote tulipewa imani, a measure of faith. Na imani yetu sasa inapata misuli wakati inajaribiwa, wakati majaribu inakuja, na tunapigana na hiyo majaribio na mashetani, na tunatumia neno la Mungu kupigana hizo vita na kuitisha vitu vyetu kwa imani. Imani inapata misuli.
Amen.
Amen. Kwa hivyo tunatoka hapa sisi sasa kwenda kufanya, hapa tulikuwa mathiori, ama thiori, hapa ni thiori. Sasa hapa ni thiori na mmepata maksi mzuri hapa, hakuna mtu alianguka. 100%. Pengine Mama Thiongo hapo ka 90, lakini wengine mia, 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 mia. Sasa nani alikuwa anazungumzia habari ya ni Sister Joy? Akasema wakijifunza huko medical theory inaharakishwa harakishwa ili wapeleke kwa maward, waende kufunga vinonda, kutoa watu choo, waende kubadilisha watu madaipa na ni watu wazima. Practicals sasa ndio wanakimbizwa huko waende kufanya kazi. Hata sisi sasa unaona hapa tumeharakishwa siku tatu, tumeambiwa theory, mambo mingi, masiri mingi, practicals sasa tunaelekea. Tafadhali kwa practicals usiende kuanguka. Jiambie sitaanguka. Sitaanguka, maana nina imani na Za damu na nyama, lakini tukiwa na Roho wa Bwana na tukishikilia imani yetu, tunaenda kupita practicals huko chini. Sema build ourselves up. Yes. Kwa hiyo mstari wa 20. Mstari wa 21 inasema keep yourselves in the love of God, looking for the mercy of our Lord Jesus Christ until eternal life. Yaani hata tukitoka hapa, shetani asikudanganye. Pengine leo tu utakutana na mgonjwa, na kwa sababu ya ile anointing uko nayo, utaweka tu mkono na mgonjwa anafanya nini? Na sisi tunaenda, hiyo ndio kazi tunasema. Si Yesu alitutuma mwende mkafufue watu. Hata ukikuta huko neiba yako amekufa, waambie wasizike kwanza, uende kwanza, uende umuombee afufuke. Unanionaje? Si ni hivyo? Si hiyo ndio ilikuwa commission iseti Matthew 10:8 ama Matthew 8:10. Iko hivyo, iko Matthew hapo. Anasema vile mnaenda muombee wagonjwa na mfufue wafu na mfukuze mapepo. Hizo kazi zote tuliambiwa tufanye. Kwa nini tunafukuza mapepo na tunaombea wagonjwa, lakini hatutaki kwenda kuombea wafu wafufuke?
Amen.
Si twende tuwaombee wafu. Wewe ukiomba kama hafufuki usijali, si wewe ulikuwa unafufua. Sasa hapo ndio shida iko. Unaona hiyo kakitu? Ukienda uombee mtu apone, usifikirie ni wewe. Hapa Biblia imekuambia nini? Looking for the mercy of our Lord. It is because of the mercy of our Lord. Ukiombea mtu apone, unaombea mtu shida yake imeondoka, usimee pembe, usimee kiburi, useme tangu tulikuwa na ile siku tatu, ai, I'm power packed. Nikiwaombea wanapona. Mimi nikiwawekea mikono wanaanguka na mashetani wanaondoka. Sasa hapo uko katika njia ya kushindwa. Because it's not by might, not by
Power by the Spirit of the Lord.
Spirit of the Lord. Sasa tukiteremka huko, twende tufanye hiyo kazi na tutegemee neema na rehema za Bwana Yesu. Na akitenda tunakuwa waangalifu kusema asante Bwana, ni wewe umetenda. Tunarudisha shukurani mahali zinatakiwa. Mstari wa huyo wa 22 inatuonya tunaweza toka hapa na twende tujione kama sisi ndio wazuri sana, sasa sisi ni watakatifu, sasa sisi tumepakwa mafuta, sisi hata si kama wale washirika wengine tulikuwa nao kwa kanisa. Hata ukipita unawaambia si msinisongee sana, mimi nilitiwa mafuta, I am anointed. Nyinyi hata mlikuwa wapi, mlikosa kuja, it was powerful there. You are not anything special. Ai, unajua hii mwili ni mjinga sana. Mwili ni mjinga, inapenda kujiinua, hata kitu ile haikufanyia kazi. Ni kupewa, imepewa, lakini inaanza kujiinua. Sasa nini yako hapa, mama yako amekununulia, hata mama yangu alikuwa hapa, anaweza kweli kunisamehe dhambi? Mama yangu anaweza kweli kunijaza Roho Mtakatifu? Anaweza kunipa imani? Hii vitu yote imetokea juu, tumepewa na Baba kutoka juu, ili hata wakati tunaenda tukumbuke tuna umoja, we are united, si kwa ile vitu imetoka hii dunia. Sisi tuko united kwa ajili ya zile zimetoka juu na zikapewa kila mmoja wetu, kila mmoja wetu. Wakati sisi tuliokoka tukabatizwa katika mwili wa Kristo, si Roho Mtakatifu na si kwa ile maji, ndani ya Yesu. Ulipookoka ukatumbukizwa ndani ya Yesu, nikaokoka nikatumbukizwa ndani ya Yesu. Ile mtu ya huko Wajiru akaokoka katumbukizwa ndani ya Yesu. Sisi wote tukatumbukizwa ndani ya Yesu, tunabatizwa ndani ya Yesu.
Siku ile ingine tena akaona ni vizuri tubatizwe na Roho Mtakatifu, tena ni yeye aliweka. Hivi vitu vyote vinatoka juu, ndio viunganishe mwili wa Kristo. Hatuwezi unganika kwa ajili ya ile vitu tunafanya hapa, ati akina Mary go round, ati tuko na Gema na Luo Union iko na sijui nilisikia kuna Mrembe, sijui kuna vitu gani. Sasa vile tumekaa hapa, we are many but we are one. Moi alikuwa anasema tingiza, tingiza kidole, tingizeni hapa kanisa, sema we are many but we are one. Si utingize kidole yako. Tingiza, huyo hajatingiza. Sisi si wawili, sisi ni moja. Na tunatoka hapa tukiwa jeshi moja. Twende tupigane huko chini, vita moja, tupate ushindi, Yesu apewe utukufu, na ushindi tunao. Kwa hivyo tukienda huko tunaenda tu kuinua jina la Yesu, tunaenda tu kumuinua Yesu. Ile kazi utafanya, na kwa sababu una anointing, una nguvu, ikifanyika unasema asante Yesu, unamrudishia Mungu utukufu. Tuko hapa na wachungaji wetu hawako na sisi. Sasa usifike huko ambie pastor, sasa mi naona next Sunday mimi ndio mhubiri. Na kwa sababu nguvu zitakuwako, nguvu zitakuwa, utahubiri, injili itawaka moto. Si kusema si unaona huyu pastor malale, tukienda kufunga hafungi. Unaona huyu pastor sasa hata ile nguvu niko nayo, ai, ukipimana na yake, mimi yangu iko juu. We chunga maisha, ndio apostle wa Beatrice amesema chunga maisha. Take your, kaa tu position yako na ufanye ile Bwana atakusaidia.
Amen.
Sasa nataka nimalizie na hapo chini inasema tunaenda kukutana huku, hata wale unaona ni wabaya sana. Hakuna mtu wewe huwezi approach with the gospel. Hata yule mlevi ile chakara, hata huyo mama malaya, hata alikunyang'anya bwana, hata unajua bwana yako analalanga huko. Usiseme huyo anatakiwa kuteremka jehanamu haraka. Mtumishi wa Mungu huyu Yuda anatuambia mstari huyo wa chini, but others save with fear, pulling them out of the fire, hating even the garment defiled by their flesh. Sisi ni watu wa kupeleka injili. Tumetoka mlimani twende tuhubiri nini? Injili. Hakuna kazi ingine sasa tunaenda huko chini, ni kutoa watu mikononi mwa shetani, ni kutoa watu katika moto wa jehanamu, ni kuwarejesha katika ufalme. Kuna wazeti Pastor Kamau alisema ile ulikuwa ukikaa na mtu kwa matatu, unakaa kwa matatu ama kwa tuktuk, mko kusafiri ama mko kutembea mkienda sokoni, usiende umemnyamazia na usimuulize habari yako mama. Na wewe katika hii Kenya ulitoka upande gani? Unataka sasa ujue kabila lake. Apostle alituambia swali la muhimu, $1 million question ya kuuliza kila mtu unayekutana naye ni moja tu, nayo ni gani? Je, umeokoka? Hiyo ndio swali tunatoka nalo mlimani.
Amen.
Je, umeokoka?
Hallelujah.
Si ati wewe kabila gani, hata biashara yake wachana nayo, ati na unaendaga kanisa gani? Saa kanisa inasaidia watu nini? Hii madini iko na wokovu kweli? We unafikiri hiyo dini yako watu wote wanaenda mbinguni? Hiyo dini yako, hata hii yangu nzuri ya pepa na iko kila mahali Kenya, kuna mahali hakuna pepa. Hii tuko tu dini kubwa. Wewe unafikiri pepa yote inaenda mbinguni? Lakini katika pepa kuna kanisa. Katika pepa kuna kanisa. Katika deliverance kuna kanisa. Si eti watu hao wote ni kanisa, lakini kule ndani kuna kanisa. Hata hiyo yako hapo ndani kuna kanisa. Na mimi naomba ya kwamba wewe uwe hapo ndani ukiwa kanisa. Sasa hii kanisa hii tunateremka huko tuulize watu, je, umeokoka?
Hata wale tunashiriki nao, kama una tashwishi na mtu muulize, dada yangu, usinichukue kwa makosa, lakini nakutaka tu unitolee ushuhuda ya wokovu yako. Usimwambie hajaokoka, usimkatie kesi, lakini tusaidie watu wapate wokovu, maana ni Yesu tu anaweza kuwasaidia na waokoe. Na sisi hatuna ubaguzi. Mtume Yakobo alikuwa anaongelea kanisa na akatuambia tusikuwe na ubaguzi, tusiwe na ubaguzi. Na hapa si Bwana atusaidie. Mimi nikija kwako unanitolea ile kikombe ile inakaaga kwa kabati, ile ya taulo ile mzuri tamu. Na yule dada mwingine akikuja, na ujue alitumbukizwa ndani ya Yesu, hata yeye ako ndani ya Yesu na ni kanisa. Hiyo dada mwingine akikuja, hiyo mzee mwingine neighbor hana viatu, mguu imepasuka pasuka juu anakanyangaga chini, kala ni chafu chafu chafu. Unatafuta kikombe gani?
Ya plastiki.
Ya plastic ama ile ya mabati imetoka rangi, hata ukikunywa rangi yenyewe inanuka, hata we hukunywangi hiyo, lakini unatolea mtu wa Mungu alikuja, hata kama hakusema ameokoka, ni mtu wa Mungu, ili uweze kumuuliza, na ndugu yangu umeokoka? Ile kikombe ile ile ulitolea Mama Thiongo, tolea huyo mgeni mwingine pia.
Amen. Hallelujah.
Najua hapa mwezi sema amen, kwa sababu huko kwako kuna vitu mara tatu mara nne. Kuna wale ya high class, kuna vikombe ya watu hawa chwara chwara, hawa watu tu, watu tu wa chwara chwara. Siku ingine Yesu atakutembelea amevaa kichwara chwara, atakutembelea tu umpatie hiyo mabati zako zenye hata wewe hukunywangi. Akishamaliza kunywa chai ajifunue yeye ndio Yesu. Utafanyaje? Na alishakunywea. Sasa utasema bio ukienda wapi? Kulete nini yenye hukulete? Bwana, tukienda tukitoka hii mlima tukienda huko, let's go different. Wacha twende tukiwa kanisa ambao hiyo kanisa inataka kutimiza maandishi hii Biblia. Si hiyo mambo ya kutopagua iko hapa? Tusipague.
Amen.
Kuna watoto wengine wakikutembelea unaenda mkate, unatoa mkate kwa kabati ile ulibakiza. Watoto wengine wa kijiji wakikutembelea uko na haraka sana kutafuta ugali ya juzi, hata si ya jana. Mungu atusaidie tutoke hapa tuokoe mioyo ya watu, hata wale tunaogopa maisha yao ile wanaishi, bado tuwapende, tuwape Injili. Na la mwisho sasa, Yuda akasema, na hii ndio ninasema katika jina la Bwana. Now to him who is able to keep you from stumbling. Tuna yule atatusaidia tusirudi nyuma, atatusaidia kutimiza yale mambo tulizungumza na zile vows tumefanya tukiwa kwa huu mlima. Tunaye huyo wa kutusaidia, huyo Yesu Kristo mwana wa Mungu. Now to him who is able to keep you from stumbling, and he is also able to present you faultless, faultless before the presence of his glory with exceeding joy. Tukitoka hapa tuchunge mavazi, kwa sababu huyu Yesu aliyetuokoa na Roho Mtakatifu ambaye anatutayarishia, the Holy Spirit is the bride of honor, ako kutayarisha huyu bibi harusi, ako kutayarisha wewe na mimi, and is able to keep us faultless. Wacha tujiachilie kwa mikono ya Roho Mtakatifu ili hii nguo yetu ya harusi isipate madoadoa, maana anataka to present us to Jesus tukiwa spotless clean, yani safi safi. Na mambo ya kutuchafua ni mengi sana kwenye tunaenda.
Tukiteremka tu hii mlima, mambo ya kutuchafua yametukodolea macho, tena yanatungoja. Wacha tujiweke kwa mikono ya Roho wa Bwana na tusiende kuishi kama vile mitindo na miundo ya huko chini ilivyo.
Mm.
You know, sitaenda hapo sana, nisitaki kuharibu hewa ya ile hewa iko hapa. Lakini do you know even the Bible teaches us on how to dress. Sinatuambia sisi watu ya kanisa wanawake, we must know to dress. And how do we dress? Modestly.
Amen.
Modestly. Sisi hatuwezi kwenda ati unaona mama mwingine amevaa mini na wewe unaenda unanunua mini, uonyeshe nini?
Mm.
Nini unaonyesha? Angalia mahali hapo Mtume Paulo alikuwa anazungumza akifundisha jinsi wa mama wavae. Maana vile tumeumbwa watu wa Mungu, na sisi wa mama wazee tuinuke tufundishe wa mama vijana. Vile miili yetu iliumbwa, hakuna mahali ilikuwa imepeana ya kuwa exposed.
Mm.
Mwili ya mwanamke ilikuwa ni ufunike kuanzia hapa, kifua yako yote hii. Na siku hizi naona wanaenda rutiti wote ruko nje, sijui nani anatakiwa haya akinyonya huko barabarani. Yaani we sasa ulivaa nguo ukavaa ile kabra ukainua kabisa matiti ikakuja karibu hapa, eh? Na unatembea tu comfortably, hata utakuja kanisa matiti zote ziko nje. Hakuna mwanamke anatakiwa kuonekana juu ya magoti. Huko waachia yule ndugu. Huko ni kwa ndugu yako yule bwana yako. Wacha sasa huyo aone marango yako. Lakini sasa unaenda.